Leo nitazungumzia njia ambazo unaweza ukazitumia bora kabisa kupata wazo lako la biashara. Maana kuna mtu anaweza kukwambia mimi mtaji wa pesa ninao, lakini sijui nifanye biashara gani.
Sijui
Alafu wengi wengi ni sampuli hiyo.
Ehe, au nimefanya biashara nyingi zinafeli.
bwana.
Kumbe kuna kamchakato cha kutafuta wazo la biashara hakukapitia vizuri.
Ndio.
So kitu ambacho unaweza ukafanya, nitaenda randomly. Kwanza unaweza ukahamisha wazo la wengine na ulipo uhalisia wa mazingira yako. Mfano mzuri Bongo Star Search.
Ndio.
Tuna America's Got Talent, tuna The Voice, tuna nini. Huo ni mfano mzuri. Yaani unaangalia kile ambacho kinafanyika sehemu nyingine, unakitafutia uhalisia wa ulipo na unafanya biashara.
Ndio. Una
Localize.
Unailocalize tunasema. So hiyo ni njia moja wapo ya kupata wazo la biashara.
ndio.
Lakini vile vile tunaona unaweza ukaboresha wazo la mtu mwingine.
Ndio.
Kwa mfano kuna mtu anauza matunda.
Naangalia siku tunaona
Wewe unaamua matunda yako, una huduma ya kumenya pale pale na kisani, mtu akija tu anabeba sahani yake anakula na kulipa na anaondoka.
anaondoka.
Mtu anaona that is easy kuliko ninunue embe nifike nyumbani.
Nianze kumenya.
Nimenye. Yo, tikiti, papai, anakuta kitu kishakatwa pale, anakula, anaendelea na maisha yake.
Amwoneka kibao na mshale. Matunda mazuri hapa.
Matunda mazuri yaliyomenywa.
Hapa.
Yes, anauza mazuri.
Au nenda zako sokoni, unakuta watu washakumenyea ndizi, watu washakukatia katia mboga, tayari wameboresha wazo la mtu mwingine.
Wewe. Bana.
Yes. Sasa hivi pia kuna vijana wanatembea majumbani, wanakuambia anakuja kufyeka, kulima, nafanya nini. Wameona nyesi umewatumia mtaani. Sasa mimi ngoja nikatafute na mimi nimeboresha mimi nakufuata mpaka ulipo.
Nende huko huko ulipo.
Sasa hizi tunaona hadi tu kunyoa nywele kuna saluni zinazotembea.
Saluni inayotembea.
Ni kweli. Kuna jamaa wangu huwa anafuata kabisa. Ananifuata kabisa wakati mwingine.
Unaona?
Bwana vipi?
Nije. Sasa basi njoo.
Tena unakuta unanyoa pasipo hata wewe mwenyewe kutaka. Mamima.
Vitu vimeboreshwa. Kwa hiyo unachukua wazo la mwingine unaliboresha, unatambaa na maisha.
Unaliboresha.
Lakini kingine unaweza ukatafuta tu uhitaji ambao uko eneo fulani.
Ndio.
Kwa mfano labda eneo unalokaa maji yanatoka kwa wiki mara mbili.
Yes.
Wewe ukinunua zako tanki pale ukawa unauzia maji siku ambazo maji hayatoki, tayari umewini maisha. Au kila anayekuja lazima awe amehemea ama amefanya shopping sehemu nyingine, labda mahitaji fulani. Unayasogeza karibu, unafanya unatafuta tu hapo uhitaji mkubwa ni nini? Lakini kitu kingine ambacho unaweza kufanya, unaweza ukarahisisha mchakato wa kitu ama bidhaa fulani. Kwa mfano sasa hivi kila mtu anategemea teknolojia, I order my stuff zimenifikia hivyo. Kwa hiyo sasa hivi kuna watu wameanzisha mitandao, yani badala ya wewe kuzunguka kutafuta nyumba, yeye ana kupostia nyumba pale, ukiipenda kama ipo unaenda kulipia, unaepuka sijui ile mwezi mmoja ya dalali. So rahisisha watu kupata huduma fulani.
Hiyo, hebu rudia ya mwisho hiyo.
Yes.
Ipi?
Umeipenda?
Kuna jinsi ya kuepuka.
Kuna makampuni yameanzisha huduma, wana post nyumba pale,
Unafanyaje?
Alafu?
ujanja kuwahi. Wewe ukifika unalipa tu ile kodi husika.
Basi.
Ina maana yeye anamalizana na mwenye nyumba, kwa hiyo hauingii wewe ile mwezi mmoja wa dalali kwa mfano.
Mwenye nyumba. Mwenye nyumba wamekubali hiyo.
Ya.
Si mtu anaendelea na maisha yake jamani. Sasa mwenye nyumba amepata sehemu ambayo hakuna nini, labda kuna fees analipa, wewe unaendelea kwa sababu ile ya dalali haiendi kwa mwenye nyumba.
Maisha yanaendelea. Sio safi.
Yes. Mwingine ameturahisishia watu kuhama, wewe ukitaka kuhama tutafute.
Ya, dai bana.
Mwingine haya, ukitaka deep cleaning tutafute. Wamerahisisha upatikanaji wa huduma fulani.
Mwanangu alipiga Nimependa hiyo kwenye kuama hiyo.
Au kutumia bidhaa fulani.
Unaangalia watu wana maji unaboresha. Rafiki yangu mmoja aliskuti akaona watu wanapenda kuhama usiku. Basi yeye alikuja na gari zile zinazofunika kote mpaka huku kabisa. Hapo Kinondoni hapo. Kwa hiyo anakuambia bwana, sisi tunafunika kabisa. Vitu vyako havionekani na usalama.
Ni nzuri, inabidi pia naongezee kuwa wakivunja kitu wanalipa.
Wakivunja kitu
Wakivunja wanalipa. Sasa hao ndio ngumu, watakuja, ukivunja unalipa.
watu hao wanamiminika.
Safi.
Ona sasa maisha yamekuwa marahisi.
Huduma huo. Unajua kuna watu ambao yani kazi yao ni kuuza ideas tu. Wao hawana hela wala nini, lakini ideas na ideas kibao.
Kweli. Wako hivyo. Kama ubilionea ambaye anafirisika sasa hivi Jack Ma.
Nani tena?
Hizo wanazosema hizo. Kwamba yeye pia alianzia humo. Kabla ya kuja kuwa bilionea mkubwa sana, alianza kwa kutengeneza mawazo yake, kuona namna gani anaweza kuyauza kwa watu. Na pale ambako alifika sehemu fulani kwa kiwango cha fedha alichokuwa amekipata, akaanza biashara zake.
Basi.
Nzuri.
Ai, shapa connection hizo.
Tumechukua.
Mnaweza mkaboresha hata hichi tunachokisema hapa.
Ile nyumba nimependa.
Ni kama utanitafuta.
Ile mwezi sio mchezo.
Tutamtafuta.
Ya mwezi inauma. Ya mwezi inauma. Ai, inauma.
Connection Smart. Watu smart.